Safi. Kwa hiyo plani ni nini katika upande wa muziki? Sijui kama tuna EP au tunaenda kwanza tunawapa kwanza madude kwanza tusilimisha.
Au kweli kwamba watu wengi washamzoea Nagwa kwenye movie na still kuna watu bado wanauliza kwamba Nagwa mbona tuoni movie na Mkojani na Tini? Tuna changamoto nyingi lakini changamoto zetu ni kwenye business zetu na hatuna utofauti, yani utofauti wote hatuna, ila ni mitikasi tu ya kazi, kwa sababu kwenye kazi tumeweka limitation za kazi. Ushanisoma?
Sasa kama msamani, ni changamoto ni nini ambacho imepelekea tumeweka limitations za kazi kama watu wanauliza?
Yeah, okay. Tumeweka misimamo kwenye kazi. Sometimes unabidi usimame na uweke misimamo mizuri. Kwa mfano Tin White anapokuwa na kazi basi anasema Nagwa anamhitaji, tunaenda kufanya naye kazi. Tunaposema kwamba Mkojani ana kazi, basi anakuja kufanya kazi. Kwa sababu tulikuwa na project ya kufanya mimi na Mkojani kama movie 10 hivi. Lakini sasa hivi amesafiri kwa South Africa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo still akisharudi tutakuwa kwenye hiyo project. Umenisoma? Kwa sababu mara kwanza tulikuwa tunafanya kazi ile, sawa Nagwa ni familia yangu, lakini nao wenyewe washajua kwamba sasa hivi wewe Nagwa inabidi ujisendie mwenyewe, usimame wewe mwenyewe.
Ndio.
Sisi kama tulikutoa, tulikusimamisha na tukakupa jina, kwa hiyo sasa hivi inabidi usimame. Na ndio maana unaona napambana Jeyala. Unajua kusimama mwenyewe ulishakuwa mtu na baba na mama, alafu baba anakuambia jitoe, nenda kapambane. Unafikiri kitu gani kinatokea?
Kizito.
Yeah, kwa hiyo nao nasimama mimi mwenyewe, najipambania mimi mwenyewe, na kama unavyoona siwezi kufanya kazi ya kawaida.
Kizito.
Unajua muonekano wangu pia hauwezi kuniruhusu kufanya kazi ya kawaida.
Ndio.
Sio umenisoma?
Ndio.
Kwa hiyo nao inabidi nipambane, yani nipambane ili mradi tuone kazi ambazo zinafanyika. Kama hiyo kazi na Sholo Mambo umeiona, tumefanya kazi kubwa sana sana.
Bonge la chupa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi kwa namna ambavyo mimi nimeelewa ni kwamba Nagwa hata kama anafanya kazi na brother zake kama Mkojani na Tin White, kuna makubaliano ya kibiashara kwa sasa tofauti na awali.
Yeah. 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 Yeah,
Ndio maana watu hawaonioni tu vitu vinaenda, kuna lazima tukae chini tuzungumze sasa hivi.
yeah. Yeah. Kwa hiyo hujai kusikia JR watu wanalalamika, mimi mbona nimefanya kazi fulani sijalipwa sijui nini, watu wanalalamika, lakini kwa sababu hawakuwa na mikakati, hawakuwa na misimamo katika business.
Ndio.
Kweli mi siwezi kusema labda Tini nikiwa nafanya naye kazi nimlipe hela au Mkojani nimlipe hela. No, kwa sababu ile ni familia yangu.
Ndio.
Ila tutakuwa tena katika makubaliano. Je, tunalipana vipi? Kwa sababu sio kwamba yeye atakuja tu kufanya from nowhere. Kwa lazima kuwe na mitikasi na mipango, unajua?
Ndio.
Yeah, iko hivyo.
Sawa. Bana.
Yeah.
Mimi nashukuru sana kwa time yenu. Mwanangu ni dancer, ni dancer afu ni actor.
Huyu mdogo wangu ni dancer na afu ni actor.
Tulikutana naye siku zile.
Familia yangu hii.
Ulishai kunikutanisha naye. Unaitwa nani tena mwanangu? Mbona kaja mwenyewe, alikuja na mobi wewe, alikuja na mobi wa Gaigai hii tuko na yeye leo.
No, tuko wengi sana, ila nimewacha wako kambini.
Wapo kambini.
Yeah, wako kambini, yeah.
Nakubali. Vipi mwanangu?
Ah, fresh kaka.
Tangia siku za tangu siku zile.
Good good.
Unaonaje kambi lakini huko tunavyoigiza? Maana naona ni field mpya hii tunaingia.
Da, nashukuru Mungu kutokana na kakaangu amenitoa sehemu moja akanipeleka sehemu nyingine. Yaani mimi sina mengi kusema, namkubali sana blaza.
Ndio.
Yaani shout out nyingi kwake.
Ndio.
Amenitoa kwenye udensa, amenipeleka kwenye act movie, na nimecheza movie
Ndio. Ndio.
Yeah.
zipo kama 4 5, ni nyingi tu.
Ndio.
Kwa maana zikishatoka town. Ah, mbona watu
Unaitwa nani? Maana hii itabaki kama unaweka mark kwamba nilifanya interview na JR kwa mara ya kwanza katika historia yangu.
Yeah.
Bap, unaitwa nani ili libaki hilo?
Ya, mimi naitwa Baraka Mauzo, lakini nafahamika kwa jina maarufu Kipua.
Kipua.
Msela Kipua.
Yeah, Msela Kipua.
Yeah.
Mimi wadogo zangu nimewapa majina, kuna mwingine huko anaitwa Sulabaya, kuna mwingine anaitwa Kifuvu.
Sura baya. Kifufu.
Yeah, si unajua majina ambayo ile adimu.
Lazima ugaigai, sasa tutafanyaje?
Majina ya ngoma Nagwa, lazima upate majina magumu. Yeah.
Safi.
Yeah.
Haina noma bana. Asanteni sana kwa time yenu wanangu. Kama una cha kumalizia kuhusiana na kazi, wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii Nagwa?
Salute sana mzee wangu. Yeah. Yeah.
Tumalizie hapo mwanangu.
First of all, mimi namshukuru Mungu kwanza, mashabiki zangu, watu ambao wananisikiliza nao. Tuna kazi nyingi sana. Kama tumeachia kazi yetu hii umesikia Umbambamba, lakini pia bado tuna kazi nyingi. Yaani hapa tuna mamovie, tuna matamthilia. Kwa ni wao tu kukaa mkao wa kula, kusubiri kula tu, kwa sababu tumefanya sana na tumetumia muda mwingi kutengeneza hichi kitu kama ni sehemu ya maisha ya Nagwa. Kwa hiyo mimi niseme mashabiki zangu nawapenda sana na namuomba Mungu azidi kunipa afya njema na nyinyi pia wape afya njema ili kuweza kuyafikia malengo, kwa sababu malengo sio rahisi, kuna njia ngumu sana.
Huwezi kufika bila kupitia njia ngumu, kwa sababu kwenye njia ngumu ndo kuna kuonyesha, kwa sababu wanasema kunapokuwa kuna giza basi mwanga unakaribia.
Unakaribia.
So ni kitu ambacho mashabiki zangu nawapenda. Ukitaka kuiangalia ngoma yangu unasogea hadi YouTube pale, unaenda kuangalia ngoma Nagwa Umbambamba feat Sholo Mwamba, unaikuta iko nzima nzima, na tangu tumetoa ina siku ya tatu leo.
Ndio.
Kwa mashabiki zangu karibuni sana, lakini pia tuna kampuni yetu ambayo ni ya movie inaitwa Hagra Company. Kwa hiyo hapo ndo movie zetu zote unazipata kwenye akaunti ya YouTube. Ukiingia tu ukiandika Hagra Movies zinakuja movie zetu ambazo sasa hivi kama ukiangalia kuna movie tumetoa inaitwa Sister Maua, yani movie ambayo tumeitambulisha kwenye Hagra Company. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavipambania. Nawapenda mashabiki zangu, Mungu.
Safi. Kwa hiyo plani ni nini katika upande wa muziki? Sijui kama tuna EP au tunaenda kwanza tunawapa kwanza madude kwanza tusilimisha.
Au kweli kwamba watu wengi washamzoea Nagwa kwenye movie, na still kuna watu bado wanauliza kwamba Nagwa mbona tuoni movie na Mkojani na Tini? Tuna changamoto nyingi lakini changamoto zetu ni kwenye business zetu, na hatuna utofauti, yani utofauti wote hatuna, ila ni mitikasi tu ya kazi, kwa sababu kwenye kazi tumeweka limitation za kazi. Ushanisoma?
Sasa kama msamani, ni changamoto ni nini ambacho imepelekea tumeweka limitations za kazi kama watu wanauliza?
Yeah, okay. Tumeweka misimamo kwenye kazi. Sometimes unabidi usimame na uweke misimamo mizuri. Kwa mfano Tin White anapokuwa na kazi basi anasema Nagwa anamhitaji, tunaenda kufanya naye kazi. Tunaposema kwamba Mkojani ana kazi, basi anakuja kufanya kazi, kwa sababu tulikuwa na project ya kufanya mimi na Mkojani kama movie 10 hivi, lakini sasa hivi amesafiri kwa South Africa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo still akisharudi tutakuwa kwenye hiyo project. Umenisoma? Kwa sababu mara kwanza tulikuwa tunafanya kazi ile, sawa Nagwa ni familia yangu, lakini nao wenyewe washajua kwamba sasa hivi wewe Nagwa inabidi ujisendie mwenyewe, usimame wewe mwenyewe.
Ndio.
Sisi kama tulikutoa, tulikusimamisha na tukakupa jina, kwa hiyo sasa hivi inabidi usimame. Na ndio maana unaona napambana Jeyala. Unajua kusimama mwenyewe ulishakuwa mtu na baba na mama, alafu baba anakuambia jitoe, nenda kapambane. Unafikiri kitu gani kinatokea?
Kizito.
Yeah, kwa hiyo nao nasimama mimi mwenyewe, najipambania mimi mwenyewe, na kama unavyoona siwezi kufanya kazi ya kawaida.
Kizito.
Unajua muonekano wangu pia hauwezi kuniruhusu kufanya kazi ya kawaida.
Ndio.
Sio manisoma.
Ndio.
Kwa hiyo nao inabidi nipambane, yani nipambane ili mradi tuone kazi ambazo zinafanyika. Kama hiyo kazi na Sholo Mwamba umeiona, tumefanya kazi kubwa sana sana.
Bonge la chupa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi kwa namna ambavyo mimi nimeelewa ni kwamba Nagwa hata kama anafanya kazi na brother zake kama Mkojani na Tin White, kuna makubaliano ya kibiashara kwa sasa tofauti na awali.
Yeah. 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 Yeah.
Ndio maana watu hawaonioni tu vitu vinaenda, kuna lazima tukae chini tuzungumze sasa hivi.
Yeah, yeah. Yeah. Kwa hiyo hujai kusikia Jeyala watu wanalalamika, mimi mbona nimefanya kazi fulani sijalipwa sijui nini, watu wanalalamika, lakini kwa sababu hawakuwa na mikakati, hawakuwa na misimamo katika business.
Ndio.
Kweli mi siwezi kusema labda Tini nikiwa nafanya naye kazi nimlipe hela au Mkojani nimlipe hela. No. Kwa sababu ile ni familia yangu.
Ndio.
Ila tutakuwa tena katika makubaliano. Je, tunalipana vipi? Kwa sababu sio kwamba yeye atakuja tu kufanya from nowhere. Kwa lazima kuwe na mitikasi na mipango, unajua eh?
Ndio.
Yeah, iko hivyo.
Sawa. Bana.
Yeah.
Mimi nashukuru sana kwa time yenu. Mwanangu ni dancer, ni dancer afu ni actor.
Huyu mdogo wangu ni dancer na afu ni actor.
Tulikutana naye siku zile.
Familia yangu hii.
Ulishai kunikutanisha naye. Unaitwa nani tena mwanangu? Mbona kaja mwenyewe, alikuja na mobi wewe, alikuja na mobi wa Gaigai hivi tuko naye leo.
No, tuko wengi sana ila nimewacha wako kambini.
Wapo kambini eh?
Yeah, wako kambini, yeah.
Nakubali. Vipi mwanangu?
Fresh kaka.
Tangia siku za tangu siku zile.
Good good.
Unaonaje kambi lakini huko tunavyoigiza? Maana naona ni field mpya hii tunaingia.
Da, nashukuru Mungu kutokana na kakaangu.